Rais mstaafu Daniel Arap Moi aliandamana kwa pamoja na wanawe Jennifer Moi, Gideon Moi, Philip Moi na John Mark Moi kwa pamoja na mbunge wa Mogotio Helen Sambili pamoja na wageni wengine mashuhuri kuhudhuria hafla hiyo ya mazishi ya Elma Tungo Birir ambaye ni mkwe wake rais aliyestaafu Daniel Arap Moi, dadake Lena Moi, ambapo jamaa na marafiki pia walimiminika. Sifa zilimiminiwa kuhusu maisha ya Elma aliyefahamika kama Gogo, kama mpenda watu, mcha Mungu na vile vile pia aliyekuwa na mawaidha makuu haswa kati ya wanawe, wajukuu, majirani na marafiki kwa ujumla. Mazishi yaliyofanyika katika kijiji cha Kipsogon wilayani Mogotio, kaunti ya Baringo.
Ni wakati wa kila mtu kujitayarisha. Hatujui siku zenyewe. Mwaka wa 40 Bomet, William Bomet na mimi tulikuwa Kapsabet 1940, na Elma alikuwa msichana, mmojawapo ya wasichana katika Eldama Ravine. Kwa ujana wake na wale wa rika yake wakati huo walikuwa wanalelewa na neno la Mungu.
Hapo ndipo Moi alipotoa mawaidha kwa Wakenya kushikilia neema ya kumcha Mungu na kujiweka kwa maombi ili kupata njia bora ya kutatua matatizo yanayowakumba kila siku kama vile kuleta upatanishi baina ya jamii tofauti.
Yatayeyuka kwa heat, kwa joto jingi. Kwa hivyo tufikiri juu ya maisha ya siku zijazo, si ya wakati huu. Wale wanaompenda Gogo na wanajua yeye alikuwa anataja Yesu wakati wote, ameenda mbinguni.
Elma Tungo Birir amewacha nyuma wajukuu 23 na vitukuu wawili na alizikwa ndani ya shamba lake eneo hili kijiji cha Kipsogon wilayani Mogotio, kaunti ya Baringo. Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.